Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo taarifa zetu awamu hii. Naam, huku muungano wa Azimio la Umoja ukijiandaa kufanya maandamano na vilevile kufanya mkutano wao siku ya kesho. Sasa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kuwa serikali haitafuruga mikutano ambayo imepangwa na viongozi wa Azimio la Umoja siku ya Jumatano. Waziri huyo pia amehakikishia viongozi hao wa usalama wakati wa maandamano yao, japo ameonya dhidi ya kukiuka haki za Wakenya wengine. Na ikumbukwe kwamba muungano wa Azimio la Umoja umepanga kufanya mkutano wao hapo kesho katika eneo la Kamkunji, lakini ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewahakikishia wana Azimio la Umoja kwamba hawatafuruga mkutano huo ama maandamano ambayo watapanga, lakini amewarai waweze kuzingatia sheria na waweze kuzingatia kanuni ambazo ziliwekwa, kwani wasifanye maandamano ambayo yataweza kuharibu bidhaa ama mali za Wakenya. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na suala hili lake Profesa Kithure Kindiki kuhusiana na masuala ya kuweka usalama wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja unaandaa kufanya maandamano ama mkutano wao hapo kesho, ambapo wanasema kwamba huenda mkutano huo ukaweza kulenga na kuwa na maandamano wakati huo. Naam, achilia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotokea ndani ya BAMBIKA TV 254.